Pamoja nawe. Bwana Mungu wakasema, kabla sijakuumba nakujua wewe. Bwana Mungu.
Na mtazamaji wa taarifa.com, karibu sana katika moja ya tamasha kubwa ambalo kimsingi limechukua takribani juma zima kuanzia tarehe 28 mwezi wa 6 mpaka leo siku ya tarehe 3 mwezi wa 7. Ni moja tamasha kubwa sana ambalo linahusisha uimbaji kwa njia ya kumwimbia Mungu, na vijana ndio ambao wanahusika katika tamasha hili kubwa katika kanisa hili la Anglican katika jiji la Dodoma na hasa katika eneo hili la Mkonze. Tunao pia viongozi mbalimbali watazungumza kuhusiana na tamasha hili, pengine limeanza lini na lini linataraji kuweza kukamilisha au kukamilika tamasha hili kubwa ambalo kimsingi limevuta hisia kubwa sana kwa vijana. Na mnazungumza na kiongozi, pengine unaitwa nani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Reuben George Mholese.
Ni nani katika shughuli hii?
Mimi ni katibu katika hii parishi ya Mkonze, na ndiyo parishi pekee ambayo ilibarikiwa kupokea ugeni wa vikundi vyote vinavyoimba katika dayosisi yetu ya Central Tanganyika ya Dodoma.
Ndio. Naam, mmepokea vikundi vingapi katika tamasha hili kubwa ambalo limehusisha zaidi vijana?
Vikundi vya ndani ambavyo vinaunda Central of Tanganyika ni vikundi zaidi ya 160. Lakini pia tuna vikundi kama 10 hivi ambavyo vinatokea ukanda wa Pwani kwa maana ya Dar es Salaam ambavyo navyo vilikuja kushiriki pamoja nasi. Kwa hiyo kwa ujumla wake tuna vikundi kama 170 hivi.
Naam, pengine wakumbushe watazamaji tamasha limeanza lini na linataraji kukamilika lini?
Tamasha letu lilianza siku ya tarehe 28 na linategemea kuisha siku ya kesho kwa maana Jumapili.
Ndio.
Yes, ya tarehe 4.
Kipi ambacho umejifunza kupitia tamasha hili?
Kiukweli tumejifunza vitu vingi, manake kama nilivyokuambia tumepokea vikundi vingi ambavyo vimetoka kila kanda ya hapa Dodoma na hata kanda ya wenzetu watu wa Pwani. Kwa hiyo mnapokutana vikundi vya aina nyingi mnabadilishana uzoefu. Maana lengo halisi la mashindano haya ni kujaribu kubadilishana uzoefu, namna ya uimbaji, namna ya uchezaji, namna ya tungo, watu wanavyotunga tungo zao. Kwa hiyo nafikiri tunajifunza vitu vingi. Unapokutanisha makundi zaidi ya 100 na kitu, lazima utakuta vitu vingi ambavyo kwa kweli tumejifunza vitu vingi sana.
Naye atuambie pengine tamasha hili amelionaje na kipi ambacho angependa kuzungumza katika wakati huu. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Dina Jeremia Menda, ni kiongozi wa Dayosisi Vijana.
Ndio. Ndio.
Kipekee tamasha lipo vizuri na tunashukuru Mungu linaendelea vizuri.
Ndio. Utofauti kwa maana ya upi? Unaonaje kwa maana utofauti tofauti na mwaka jana au mwaka huu kidogo imekuwa ni surprise kidogo kubwa tofauti na mwaka jana?
Mwaka jana makundi yaliyoshiriki yalikuwa sio mengi sana, lakini kwa mwaka huu watu wengi wameitikia na wamefika kwa wingi.
Kwa nini mwaka jana hawakuitikia kwa wingi?
Kwa sababu ya changamoto mbalimbali.
Ndio.
Lakini sasa baada ya hapo tuliandaa vizuri vijana, ndio maana wakapata wito wa kuja kufika kwa wingi kwenye tamasha.
Na wewe upo kwenye meza pale, nimeona kama mezani pale una noti baadhi ya vitu unaandika andika. Au nyinyi ndio wale majaji ambao mna
Mimi nahusika na masuala ya fedha.
mambo ya fedha.
Kwa hiyo ndio.
Wewe ni mhasibu. Aha, itabidi tukitoka hapa tuonane.
Karibu.
Asante sana. Kwanza bwana unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amani Mwaluko.
Amani Mwaluko.
Ndio.
Ndio, wewe upo kwenye eneo gani? Kwa maana ni kiongozi pengine au upo kwenye kitengo gani katika parishi ya Mkonze?
Pale Shia Mkonze nimekuja kama mmoja ya viongozi wanaowakilisha pale Shia ya Iyumbu.
Iyumbu.
Lakini pale Iyumbu nipo kama mwalimu wa kwaya idara ya watoto na mwalimu msaidizi idara ya vijana pale Shia Iyumbu. Lakini pamoja na hayo mimi ni mwanafunzi mstaafu, mwanafunzi muhitimu kutoka Msalato Bible College.
Okay. Wewe mchungaji mtarajiwa.
Ndio.
Ndio. Pengine unaona nini kwenye tamasha hili? Yaani kitu gani ambacho unakiona ambacho kwa baadaye kinaweza kikafanyika kizuri zaidi mbali na Haya ambayo mnayafanya?
Kwa mbali ambacho kinawezekana kikaonekana ni kupitia kwa neema ya Mungu, maana hususan kama sisi tamasha la idara ya vijana au dina la idara ya vijana tuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tunapokuja hapa tunamuomba, yani tunazidi kumuomba Mungu azidi kutuepusha na yale yote ambayo yanaweza kufanyika. Lakini kikubwa ambacho kinaweza kikapatikana ndani ya huu mkutano, endapo kama ungekuwa na kipindi kidogo cha kuwa na mahubiri, watu wangefunguliwa na watu wangepata baraka kupitia kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa hiyo ina maana kuwepo na kidogo na mahubiri hapa na pale.
Ndiyo, kungekuwepo yangeweza kufungua watu.
Kwa nzuri sana.
Ingekuwa vizuri kwa sababu hata sisi vijana japo tunatembea tuna banko kama unavyoona kwenye t-shirt zao za orange. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Ni moja ambalo ni banko tumelibeba, lakini nguvu zetu ndio hivyo bado zinapotea. Na hapa tulipo sisi kama vijana tunatakiwa tuzitumie hizo nguvu japo kwenye talanta ya uimbaji, kwenye talanta ya mahubiri, ingekuwa ni vizuri.
Daudi Yakobo Mazengo kutoka parish ya Bahi Sokoni.
Ndio. Bahi Sokoni. Vipi mtatoka kwenye kwaya yenu? Maana nimeona hapo mambo ni moto sana.
Kwa kweli kwa neema ya Mungu tunaweza tukatoka, kwa sababu kuna vigezo vingi vinavyopimwa.
Ndio.
Kwa kweli yote itakayotokea ni sawa, lakini kwa kweli tutatoka.
Mtatoka.
Ndio.
Mtashika nafasi ngapi sasa? Ya kwanza au ya pili?
Taa ya tatu tunaweza tukashika.
Kwa nini ya tatu? Kwa nini sema ya kwanza?
Ya kwanza unategemea viwango vipo vingi vya aina nyingi.
Mchungaji, kumbuka umesafiri kutoka mbali, Bahi sio mchezo.
Kwa kweli Bahi ni mbali, lakini sasa lazima ulizike, ujipime, uone hali halisi jinsi ilivyo.
Inakuwaje unakuwa watatu? Ndio.
Kuna watu wengine wanafanya vizuri sana, lakini kwa sababu wenzetu wengine ni wazoefu sana, wameanza miaka mingi sana. Sisi tuna miaka kama miwili, mmoja miwili ndo tunashiriki katika tamasha kubwa kama hili la diocese.
Ndio. Na ukitazama kwaya ambazo zimeshiriki hizi kwenye diocese hii ni kwaya ambazo nyingi sana.
Ndio.
Unaona nini kwenye eneo la uimbaji?
Kwa kweli kwenye eneo la uimbaji naona kuna hatua ya kiwango kikubwa sana. Kwa upande wa DCT tuko mbali sana.
Mtakuwa mbali.
Tuko mbali sana, na hata nifikiri hata duniani hakuna diocese inaweza kufikia kiwango kama hiki.
Kwanza unaitwa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina naitwa Joshua Lameki, ni mwalimu wa kwaya ya Uinjilisti kutoka Tungi Kigamboni, parish ya Tungi.
Ndio. Ndio.
Ya.
Pengine imewawiwa vigumu kiasi gani kukusanya vikundi vyote hivi ambavyo kimsingi ni vikundi vingi sana, na mlitumia pengine utaalamu gani kuweza kuhakikisha kwamba hawa watu mnawapata pamoja na wanakutanika hivi?
Taratibu zipo kwa viongozi wetu wa madinari na maparishi, ambapo huwa kuna matamasha yanafanyika kule ya kuchuja vikundi vyenye uwezo kulingana na idadi iliyokusudiwa, na kisha tunapata nafasi ya kushiriki tamasha kubwa kama hili.
Ndio.
Ndio.
Na vijana unawaonaje kwa namna moja ama nyingine?
Vijana kwa muonekano wako vizuri, wako vizuri.
Unaona wakina nani baadaye? Kwa maana unawafananisha na waimbaji gani wakubwa baadaye?
Naona
Sio hapa Tanzania, nje ya nchi, unaona ni waimbaji gani wakubwa?
hilo sasa ni la Mungu mwenyewe, ni la Mungu mwenyewe kuona kwamba nani atakuwa nani kwa baadaye.
Kwa majina ninaitwa Wendo Yona Kutusha, ninatoka Dinari ya Ihumwa, lakini ni diwani viti maalum jiji la Dodoma.
Unaitwa nani? Ndio. Aha, ni mheshimiwa diwani bwana. Tutakuja kuzungumza naye baadaye sasa. Hebu tuzungumzie kuhusiana na uimbaji. Unaona nini kwenye uimbaji na kizingatia kwenye tamasha kama hili?
Kwenye tamasha kama hili tunakuja kujifunza mambo mengi, kwa sababu vijana wetu wanakuwa wamejiandaa kufanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu tunavyojiandaa kufanya ni katika sehemu mbalimbali, uimbaji, kujishughulisha katika kipato. Ndio maana kwamba tunapokuja kufanya matamasha tunakuwa tuna neno linalotujenga kwamba tunatakiwa tuwe na talanta, talanta za vipato mbalimbali, kufanya biashara, kumuimbia Mungu, kushughulika mambo mengi ya kijamii.
Naam, pengine tumezoea uimbaji kwamba uimbaji unamwimbia Mungu tu, lakini siku hizi tunaona kwamba uimbaji pia ni wanainuliwa watumishi wa Mungu mbalimbali kupitia uimbaji. Pengine kwa mtu ambaye anatutazama sasa hivi anatuangalia, anataka labda kuwaalika labda Ihumwa labda pengine. Inakuwaje kwenye kanisa lao la pengine anataka kuhudumu, inakuwaje? Kuna gharama kubwa sana au kuna inakuwaje kwaje hii?
Asante mtumishi, tunakuja kumuimbia Mungu, lakini kumuimbia Mungu tunakuwa tunatoa huduma hata kwa madhehebu tofauti, kwa sehemu mbalimbali. Kwa vijana hawa tulionao hapa huwa wanatoa huduma hata kuelimisha jamii katika labda masuala ya ukimwi, masuala ya corona, majanga mbalimbali yanayojitokeza na shughuli za kijamii. Kwa hiyo sisi kama kanisa Anglikana Tunawajenga vijana kujua kumtumikia Mungu, kumuimbia, lakini na kuwa wanakuwa na vipaji vya kutoa hata elimu katika jamii inayotuzunguka.
Mimi naitwa Kasisi Daniel Jonas Madole. Ni kasisi wa parish hii ya Mkonze, lakini pia ni area dini wa dinari ya Mkonze.
Pengine unajisikiaje tamasha kubwa kama hili kufanyika hapa katika kanisa lako kwa ujumla wake au katika parishi yako?
Safi sana. Tumefurahia sana, sio mimi tu, lakini na Wakristo wote wa eneo hili la Mkonze kwa ujumla. Tumefurahi kwa kweli. Ni tamasha zuri, hatujapata kupokea tamasha kubwa kama hili. Ndio.
Mwitikio unakuwaje tofauti na mwaka jana mlivyofanya?
Mwaka jana mimi sikuhudhuria kwenye matamasha ya vijana, na mimi hii ni kwa parish yetu ni mara yetu ya kwanza. Kwa maparishi mengine ambao wameshapokea sijahudhuria, lakini kwa hapa kwetu ni nzuri sana sana sana. Yaani sina namna ya kuelezea uzuri ilivyo nzuri. Mpaka yani hapa hata watu wenyewe tu eneo hili namna walivyofurahi na kupokea, safi sana.
Ndio.
Nadhani itakuwa nzuri. Kwa mfano sisi wachungaji tungeshauri pia hata mambo ya mitaala ya Biblia ifanyike, kwa sababu vijana wanapenda sana kuimba, lakini elimu ya neno la Mungu sio sana. Na ningetamani hilo ikiwezekana lifanyike kwa vijana wetu. Ndio.
Ndio unapendekeza iwe hivyo.
Yeah, ikiwezekana. Wakifanya hivyo itakuwa nzuri zaidi. Ndio, kuna mambo ya michezo pia, na hapa tujaona michezo yote ikifanyika. Nafikiri wakifanya pia michezo hata ya mpira, ya volleyball, mipira ya wavu, mipira ya football, itatia hamasa zaidi sana. Na hii unajua kwa nini? Si wote wana vipaji vya kuimba, wengine wana vipaji vya michezo. Sasa ukichukua tu upande mmoja, upande mwingine tunawaacha vijana. Ndio, nafikiri hilo likiongeza itakuwa nzuri zaidi.
Na unawaambiaje vijana ambao hivi sasa wanakutazama kupitia channel hii hapa?
Vijana wajiunge kanisani. Kanisani kuna mambo mengi mazuri mno. Mbali na masuala ya kukutana kama hivi, kuchanganyika na vijana wenzao, lakini pia kuna mambo mengi ambayo tunajifunza, hata mambo ya kimaadili pia inaweza ikasaidia kwa vijana ambao wako nje ya makundi ya uimbaji. Nafikiri wakijiunga kwenye makundi ya uimbaji pia inaleta afya ndani ya kanisa.
Mtazamaji wa taarifa.com, kama ambavyo unatazama, ni moja ya washiriki mbalimbali ambao wamehudhuria katika tamasha hili kubwa sana la vijana ambalo kimsingi limeanza tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2010 mwaka 2021 katika parishi ya Mkonze, ambako imehusisha zaidi vikundi 100 kama na 70 hivi, kwa maana ni kwaya hizi ambazo zimehudhuria hapa kwa ajili ya kuweza kutumbuiza na kuweza kuonyesha zile talanta zao kwa wale ambao wamebarikiwa kumwimbia Mungu. Kwa hiyo ni moja tamasha kubwa sana ambalo kimsingi hata ukihudhuria hapo utakuwa unaona burudani moja ya kutosha sana. Kwa hiyo nikusii na nikushauri pia, yanapoandaliwa matamasha ya namna hii, basi unapaswa kuweza kufika kwa ajili ya kuweza kuona ni namna gani basi watu wanamwimbia Mungu, kuona ni namna gani watu wana talanta za kuweza kuimba live band. Kwa hiyo ukija hapa utashuhudia, mtazamaji wa taarifa.com, kama ambavyo unaona kuna kwaya sasa hivi inaendelea kuperform, lakini pia umati huu wote umekuja kwa ajili ya kuweza kushuhudia. Kwa hiyo takribani kama wiki moja hivi tamasha hili lilikuwa likiendelea hapa katika kata ya Mkonze mkoani Dodoma, katika parishi hii ya Mkonze katika kanisa hili la Anglican. Mtazamaji, mimi naitwa Nazael Mkude, ndio ambaye nilikuwa nakuletea haya mengi zaidi, nimekusanyia huku na kule. Kwa hiyo na mimi nikaona sio mbaya sana kukuonyesha yale ambayo yanaendelea, mtazamaji wetu ambaye unatufuatilia kupitia taarifa.com. Na nyuma kamera alikuwa ni mwenzangu Joseph Mshanga ambaye alikuwa akihusika kila kitu kuhakikisha kwamba haya mambo unakuwa unayatazama. Hadi wakati mwingine, endelea kutazama taarifa.com kwa ajili ya kufahamu mambo mengi zaidi.